Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Salama?
Salama, usalama upo lakini haupo. Hey, kwanza napenda kuanza na taarifa ya Irani kuwa kumbe ana maeneo 8 ya kutengenezea nyuklia.
Sio ya kutengenezea nyuklia. Yani yeye kama Mwirani ana vituo 8 vya nyuklia. Katika vituo 8 ni vile vituo ambavyo vinafahamika. Vinafahamika viko 8. Katika hivyo vituo 8 ambavyo vinafahamika, Marekani na Israeli wamefanikiwa tu kuvishambulia vituo vitatu peke yake, vituo vitatu peke yake. Katika hivyo vituo vitatu ni sehemu ya vituo vidogo vya Iran.
Okay.
Lakini vituo kabisa vyenye hazina kabisa ya madini ya uranium kabisa, yani ile hazina yenyewe ile. Hivyo vituo bado havijaguswa na hawajui vilipo mpaka sasa hivi. Mbali na kwamba na intelijensia kubwa ambayo Myahudi anayo pamoja na Marekani, hivyo vituo vikubwa vyenye hazina kabisa ya uranium bado mpaka sasa hivi hawajafanikiwa kuvijua na kuvitambua ama kuvishambulia viko wapi. Kwa hiyo bado Mwirani ataendelea na ataendelea kurutubisha madini yake ya uranium na ataendelea kutengeneza mabomu yake ya nyuklia kwa ulinzi wa taifa lake dhidi ya manyang'au. Sasa unaweza ukaendelea hapo, samahani lakini.
Tunataka tuendelee kusikia, utuambie zaidi ya kuhusiana na hilo, kwa sababu kuna kinu kingine ambacho alisema kipo mahali ambapo hapajulikani, lakini upande wa pili wakasema hicho kinu wanajua mahali kilipo.
Ndio.
Sasa swali linakuwa kama wanajua mahali kilipo, kwa nini hawakukishambulia?
Wamesema wanajua mahali kilipo, huenda wanajua kilipo. Huenda wanajua kinu kilipo. Unajua kama walivyokuwa wanajua kituo cha Fordo kilipo. Kituo cha Fordo walikuwa wanajua muda mrefu kwamba kipo kituo cha Fordo. Na waliamini ya kwamba kwenye kituo cha Fordo ndo sehemu pekee ambayo kuna ndo kila kitu, maamuzi yanafanyika pale. Yaani silaha zinatengenezwa pale. Na wakaambiwa kipo chini karibia mita 300 huko chini. Sawa, waliaminishwa hivyo, lakini pia Irani alikuwa anajua ya kwamba Marekani anajua kwamba kituo cha Fordo kipo. Na mwisho wa siku wanasema kwamba Irani alikuwa ni mjanja, alikuwa yuko mbele ya muda dhidi ya Marekani, ya kwamba ndani ya kituo kile vitu vingi alikuwa amekwisha ondoa. Kwa hiyo ni kituo tu hewa. Maana yake ni kwamba kwa kauli aliyoizungumza Ayatollah amesema kwamba Irani ameshambulia maandaki, hajashambulia kinu cha nyuklia. Kashambulia yani kasema Marekani kashambulia maandaki, hajashambulia kinu cha nyuklia, kauli aliyoizungumza Ayatollah Khamenei. Lakini wakati huo pia Marekani akasema kwamba Israeli yenyewe iko salama. Kwa kauli kama hiyo, manake Marekani alikuwa anawaaminisha Wayahudi kwamba tayari kile kinu ambacho Myahudi alikuwa anakipigia kile kinu cha Fordo kimekwisha lipuliwa, kumbe hapa, kumbe viko vinu vingine vya siri vingine ambavyo havijulikani huko viliko, na hakuna anayejua zaidi ya Ayatollah Khamenei mwenyewe na uongozi wake. Na hii Mwakilembe, unajua wazi kabisa kwamba siku tatu, siku nne ulimwengu ulikuwa unapiga kelele kituo cha Fordo, kituo cha Fordo. Nazungumzia upande wa watu wa magharibi. Wanapiga kelele kituo cha Fordo, kituo cha Fordo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kumbe hapana, kumbe kuna vituo vingine vikubwa zaidi ambavyo havijulikani viliko, na bado hazina ya madini ya uranium bado Marekani hajui wapi ilipo ndani ya Irani. Kwa hiyo hicho Mwakilembe bado ni changamoto, na ndio maana watafiti mbalimbali na wachuuzi mbalimbali wa mambo na viongozi wanadai ya kwamba kuangusha utawala wa Khamenei ni kazi ngumu, na mpaka sasa hivi bado Khamenei ana nguvu ambayo sio ya kawaida mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa Mwakilembe, nikisema wazi kabisa kwamba bado operation za Marekani, operation yao ambayo waliita the Midnight Hammer, the Midnight Hammer, wanapenda kubrand vitu vyao sana kwamba vionekane kuwa vitu vikubwa, lakini kumbe ni vitu vyepesi. Si umeelewa? Eti operation the Midnight Hammer. Na wakati huo pia unakumbuka pia hata operation leo waliofanya Zelensky dhidi ya Vladimir Putin. Hiyo operation ilimbidi Zelensky akae mwaka mzima. Si umeelewa? Ndio uweze kutofautisha kati ya mataifa yenye nguvu na mataifa ambayo hayana nguvu, kati ya mataifa yanayojitambua na mataifa ya michongo michongo. Yaani hiyo operation Ukraine ilimbidi akae mwaka mzima kufanya operation ya kuishambulia Urusi. Sasa maana yake hizo ni operation na ujinga.
Ni wakati huo huo pia ikumbukwe ya kwamba hata Marekani mwenyewe na Israeli walifanya mazoezi mwaka jana, mwaka mzima. Wanafanya mazoezi kwa ajili ya kushambulia kinu cha nyuklia cha Irani, kinu ambacho kumbe ni ujinga mtupu, hamna kitu chochote, washaondoka zamani sana. Yaani Marekani na Israeli walifanya mazoezi mwaka jana, kwa mwaka mzima wanapanga mipango namna gani ya kuweza kuvamia kinu cha nyuklia cha Fordo. Mwisho wa siku bado Irani iko pale pale. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maana yake bado Irani iko pale pale Mwakilembe, na mpaka hivi tunavyozungumza bado mashambulizi yanaendelea mpaka mwisho wa siku watu waanze kuomba msamaha. Watu waanze kutubu. Hata naye tubu sijue ni nani. Sijui ni Marekani atatubu, sababu Trump wewe mwenyewe pia kama ulivyosikia mlango wa Hormuz. Kwenye hii dunia Mwakilembe kuna milango.
Ndio.
Kuna milango kwenye hii dunia, kuna milango ya kuingilia Ulaya, kuna milango ya kuja Afrika, kuna milango ya kuelekea huko Urusi, Asia huko, kuna milango kwenye hii dunia. Na milango hii ndio inayoamua dunia ielekee wapi katika swala zima la uchumi, biashara, kisiasa, kiintelijensia, hii milango. Sasa kwa bahati nzuri sana Mwakilembe, mlango mkubwa unaoamua juu ya uchumi wa dunia uko chini ya Waajemi. Mlango mkubwa ambao karibia 40% ya bidhaa zote mafuta ulimwenguni lazima wapite pale kwa Waajemi. Lazima wapite pale kwa Waajemi. Bado hakuna njia mbadala tofauti na hapo, wazunguke bara la Afrika. Si wana mameli, wana mavitu gani gani huko? Kama wana uwezo mkubwa wanajiamini, kama wanaona kwamba yule mlango hauna maana, wazunguke Afrika waende Ulaya.
Sasa gharama sitakuwa kubwa.
Gharama acha iwe kubwa hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa maana yake ni kwamba Mwakilembe ule mlango wa Hormuz ule mlango ndio unaotoa maamuzi. Hata uchumi wa Ulaya unategemea ule mlango wa Hormuz. Uchumi wa Ulaya unategemea ule mlango wa Hormuz ambao uko chini ya Mwajemi. Sawa. Hata unapozungumzia uchumi wa Marekani tegemea mlango wa Hormuz. Hata unapozungumzia uchumi wa China, China kama China, China hawezi sambaza bidhaa zake bila mlango wa Hormuz. Sawa. Ile ndio shortcut. Sasa mwisho wa siku ni kwamba ndio maana Marekani amemuomba Mchina. Imebidi Marekani aende akampigia magoti Mchina kwamba China, tunaomba uongee na Iran ili aweze kufungua mlango wa Hormuz ili kuepusha uchumi wa dunia unaenda kufa.
Alianza ya nini?
Aliyeanza ni nani? Ni Myahudi ndio aliyeanza. Sio, umeelewa? Na mwisho wa siku kama haiwezekani, basi kama haiwezekani watumie ndege kusafirisha mizigo yao, na kutumia ndege gharama ni kubwa. Sio, umeelewa? Kwa mwisho wa siku ule mlango wa Hormuz, sababu walivyolipua, walivyokubaliana huko katika kukubaliana kwao G7, Iran haruhusiwi kuwa na mabomu ya nyuklia. Anayeruhusiwa ni nani? Na aliyesema huyo ana haki ya kumiliki mabomu ya nyuklia, huyu hana haki ni nani? Na kwa maslahi yapi? Kwa sababu zipi? Tumeelewa? Kwa Marekani imefika hatua ya kwamba bunge baada ya Marekani na hiyo operation yao uchwara ya the Midnight Hammer. Midnight Hammer. Mwisho wa siku ni operation yao bunge la Iran. Na bunge la Iran alisema hivi, mkishambulia.
Ndio.
Mkishambulia vinu vya nyuklia hivi vya kwa mkishambulia tu, nafunga ule mlango pale. Tujue mtapitia wapi.
Nakumbuka.
Amefunga mlango sasa, watu wapite na kupita. Mlango umefungwa. Wakati huo Mwakilembe wabishi wa Bahari Nyekundu. Wabishi wa Bahari Nyekundu wazungumzia Yemen.
Wahuthi.
Watoto wa mzee Ali Hassan Houthi, Wahuthi ndio wazungumzia hawa. Hakuna bidhaa itapita katika Bahari Nyekundu hivi hivi. Hakuna meli, hakuna mdudu, hakuna mtu atapita katika ukanda wa Bahari Nyekundu hivi hivi, hakuna ambaye ataweza kabaki salama. Mwana changamoto hiyo. Umemchokoza mtu ambaye ameshika mpini, unategemea nini? Sasa lile bunge lile la Iran, na lile bunge liko chapu. Lile bunge liko chapu na haraka, hamna cha kamati tuunde kamati, hamna cha kamati kuundwa pale.
Ni maamuzi yanapitishwa hapo hapo.
Mbona ingekuwa maeneo mengine hebu undeni kamati kwanza mchunguze. Pale hamna cha kamati kuundwa. Bunge la Iran limekaa na limepitisha kufunga mlango wa Hormuz. Mlango wa Hormuz unavyofungwa ni uchumi unadunia unakufa. Wakati mkuko na wewe unaweza kuwa unaitikia unafurahia lakini hujui.
Kwani mimi nimekwambia nafurahia?
Anasikia unaitikia unafurahia furahia lakini hujui sasa unafurahia nini?
Mimi sasa
Unaitikia unafurahia furahia, unafurahia kama uchumi unakufa.
Sasa nifurahie nini sasa?
Mimi nashangaa unaitikia unafurahia. Unafurahia tu uchumi unakufa Mwakilembe.
Mimi
Ni kwamba hujui kwamba huu uchumi unavyokufa, Irani anapofunga mlango wa Hormuz Mwakilembe inakuhusu mpaka wewe unaitikia, unafurahia, unafikiri ni wazuri.
Mimi niliwaonya.
Mafuta yanapanda ghafla ulimwenguni, mafuta.
Mimi niliwaonya hawakutaka kunisikia.
Mafuta. Ulimuonya nani?
Nilimuonya Donald Trump.
Hakutaka kukusikia sana, kusikiaje na wewe huko huko?
Dunia Dunia kijiji.
Mafuta. Mafuta Mwakilembe yameshapanda bei ulimwenguni. Soko la hisa limeshaporomoka. Yaani kwamba Irani, yani ule ni moyo. Unapozungumzia Irani ule ni moyo, ni kama vile unapozungumzia Afrika. Kama Afrika imekufa kwa sababu ya Kongo. Kwa hiyo Kongo imekuwa na siasa safi, Afrika imekufa. Afrika imekufa, jitambui, unaishi kama vibwengo kwa sababu ya Kongo. Sababu Kongo ni moyo wa Afrika. Ukiharibu Kongo umeharibu Afrika nzima. Kwa hiyo tumeona mpaka maeneo mengine tumekuwa kama vichaa sababu ya Kongo. Sababu Kongo pale ndio, yani Kongo ndio kitovu.
Ndio.
Uchumi unaelewa. Hata unapozungumzia uchumi wa dunia huwezi kuweza kuizungumzia Iran. Mzalishaji mkubwa wa gesi duniani. Mzalishaji mkubwa wa silaha duniani. Mzalishaji mkubwa wa madini ya uranium duniani. Anamiliki ukanda wa bahari wenye urefu wa kilomita 2000 na huyo ni mwenzako, nataka unaenda kumchokonoa chokonoa mtu ambaye anamiliki ukanda wa bahari wenye urefu wa kilomita 2000 na anamiliki yeye. Sawa, ule ni moyo wa uchumi. Unapozungumzia pale mlango wa Hormuz ndio moyo wa uchumi wa dunia. Sasa mnaenda kufa kufa huko, mnamchokonoa mtu ambaye mnajua kabisa huyu mtu achokonoezeki. Sasa uchumi wa dunia, mafuta yameshapanda. Bado mjaona, bado mjaona. Mtaona tu mbeleni hapo, yani bado mjakaa sawa. Mafuta yakipanda, maana bidhaa zote ulimwenguni zinapanda. Mtaenda kuishi maisha magumu mpaka dunia itubu. Wako watu wengine wakuvamia vamia, wengine msio mnavamia vamia ovyo. Wanyakyusa wanasema mwatengulile, yani wengine ni watu ambao mnatakiwa mwanao taratibu taratibu. Hata mnavamia vamia ovyo, mwisho wa siku haya uchumi unakufa huo. Amefunga mlango pale. Unaenda kukimbilia China, msaidie Mchina, msaidie Marekani kuongea na Iran.
Hapo sasa.
Tumeingia kingi ndege ambazo zinaruhusiwa kupita katika bahari nyekundu, ndege za China na meli za China. Na meli ambazo zinaruhusiwa kupita bahari nyekundu na meli za Urusi peke yake. Nyie wengine wote ni takataka, si mnahusika kumsaidia Marekani. Nasifia sifia wewe Marekani taifa kubwa, wewe Marekani taifa kubwa. Si mnasifia sifia. Sasa amefunga ule mlango Mwakilembe, na kama ulivyosikia na kwamba eti Marekani anaomba kwamba yani anamuomba Mchina amsaidie. Yaani Marekani ambaye alikuwa amepandisha vikwazo na kumuongezea kodi kwenye bidhaa za China kwa asilimia karibia 100, 200 huko, leo hii anaomba Mchina amsaidie kuongea na Iran.
Balai.
Kweli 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 kweli, paka kala mbwa.
Na Benjamin Netanyahu alisema kuwa yani vita hivi havitachukua wiki mbili, lakini vitakuwa vimeisha kwa namna ya mazungumzo. Mazungumzo hayo anaenda kuzungumza na nani?
Mazungumzo anazungumza na ndugu zake labda wa Marekani. Yaani mazungumzo yale ni mazungumzo ya kwenda kuongea na Marekani ya kwamba ndugu yangu Marekani, samahani sana, hivi vita hatuviwezi, huu mziki ni mnene. Yaani mazungumzo anayozungumzia Netanyahu katika akili yake, labda anaenda kuzungumza na Marekani au Marekani kwamba hivi vita tuachane navyo, tunakufa huku, labda ndio mazungumzo anayozungumzia. Lakini Irani kama Irani alikwisha poteza matumaini.
Okay.
Irani alikuja kupoteza matumaini moja kwa moja na Marekani hawatambui kwa sababu hawaeleweki.
Ni wahuni.
Kwa sasa hivi ni kwamba hakuna mazungumzo. Hata waendelee kujitekenya tekenya wenyewe kwa sababu hali na kipigo ambacho kinatembea pale. Mwakilembe, yani kumbe mataifa yako mbele sana. Sisi huku tunabwela bwela huku, yani sisi huku, yani sisi wengine huku Mwakilembe, sisi huku wengine tunaishi au tunaishia? Hivi sisi wengine Mwakilembe huku tunaishi au tunaishia? Hivi sisi wengine Mwakilembe huku tunakuwa ni watu namna gani? Hivi sisi huwa tuna, yani angalia China, angalia Irani Mwakilembe, tunazungumza sasa hivi kwa ulimwengu wa teknolojia. Wayahudi wamenyosha mikono, Myahudi akanyosha mikono juu. Myahudi mwenyewe amenyosha mikono juu, amekubali, yani ni jeuri tu basi. Amekubali. Mpekeche mpekeche ambaye ameutembeza Irani sio kawaida. Lakini bado mtanyosha mikono vizuri. Yaani bado Mwakilembe, bado mimi nakwambia bado simeshirikiana naye. Alisema hivi, aliyeshiriki Aliyeshiriki kwa vyovyote vile, iwe ni kwa mdomo, iwe ni kwa hisia, mtu yoyote aliyeshiriki kumsaidia Marekani kwa vitu kwa yaani mtu aliyeshiriki lazima alipe gharama. Ndio gharama, mtalipa gharama Mwakilembe. Lazima gharama mlipe, mwezi kwenda popote pale.
Haya,
Hakuna namna.
kwa dakika moja tu kwa sababu ya muda.
Ndio.
Kwa dakika moja tu tumeona Uingereza wanasema kuwa kambi za Marekani zikishambuliwa na Irani, sisi tutaichukulia hiyo kama ni mshirika wa NATO ameshambuliwa. Hilo linakuwaje?
Sasa Mwakilembe hapo. Unajua lengo ni nini Mwakilembe? Umesema kwa sababu ya muda. Kwa sababu umeniambia ni kwa sababu ya muda. Lakini unajua lengo ni nini hapo Mwakilembe? Kimbilio pekee la Umoja wa Ulaya na Marekani na Israeli. Kimbilio lao kubwa. Sehemu pekee ya wao kukimbilia kwenda kujificha huko, kuficha aibu yao. Ni NATO.
Okay.
Ni NATO. Ni NATO. Unajua pale Libya yenyewe walipiga vibaya mno. Miezi 9 wanaong'ang'ana kumuondoa Muammar Gaddafi. Gaddafi angekuwepo kipindi hiki. Jiuliza Gaddafi angekuwepo kipindi hiki.
Angekuwa balaa.
Jiuliza kwamba pale Libya Marekani na wauni wake wote walitumia miezi 9 kumuua Muammar Gaddafi. Walikimbilia wapi?
NATO.
Walikimbilia wapi?
NATO.
Walikimbilia NATO. Walikimbilia NATO Mwakilembe. Sehemu pekee ambazo watakimbilia ni wanakimbilia NATO. Lakini eti Marekani, jamaa mmoja amesema kwamba Marekani hayuko vitani na Israeli, isipokuwa Marekani yuko ana shida na vinu vya nyuklia. No, Marekani hayuko, hana shida na hayuko vitani na Irani, isipokuwa Marekani yuko vitani na vinu vya nyuklia vya Irani. Sasa hiyo ni lugha gani hiyo? Ni lugha ya kijinga.
Na huyo aliongea hivyo ni makamu wa rais wa Marekani JD Vance.
Eti haina shida, eti Marekani haina shida na vita. Mnaogopa? Msiogope, kaeni vizuri. Msiogope, kaeni vizuri, wafumue kwenye mshono. Wapige pale ambapo panauma. Maanake ni kwamba Mwakilembe, hilo swali lako niuliza kwamba kimbilio lao kubwa au jamaa ni NATO. Utamwezaje Mwajemi amejipanga kiasi kile? Mtu unamwezea wapi? Mtu amejipanga kiasi. Unamwezea wapi? Wanafikiri wale Waajemi ni kama Bongo huko tuko busy na mambo ambayo hayaeleweki. Wanafikiri Waajemi ni kama Kongo. Wanafikiri Waajemi ni kama Somalia au Kenya ambao kila siku mambo ya ajabu ajabu. Waajemi wamejitambua, wamejipata. Wale wamejipata Mwakilembe, ukisikia Mwajemi unaposikia Irani, maana yake nazungumzia taifa ambalo limejipata.
Yeah, sawa bwana.
Basi ndugu zangu Mwakilembe wapige 0762 15 50 25 ili kuweza kujiunga na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Namba hii Mwakilembe, watu waje moja kwa moja WhatsApp ili wasipate shida kunipigia simu. 0762 15 50 25 ili kuweza kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Nimesema kauli ya mwisho, Waajemi wamefanyaje?
Wamejipata.
Wamejipata, kwa maana kwamba wamekamilika, wamenyooka kama rula.